Kuamua kuwagawia watoto wako mwenyewe mirathi kabla hujafa. Kwanza tulizungumza katika taratibu za mirathi, hajafa mtu hakuna mirathi.
Yes.
Wewe umeamua tu kugawa mali yako.
Yaani kwenye kugawa kwangu nimeandika mle kwenye usia, wao hawajui.
Maana yake alivyogawa Mwenyezi Mungu hujaridhika. Yaani tafsiri nyepesi, hujaridhika na alivyogawa Mwenyezi Mungu, nataka ugawe wewe. Bila kurefusha maneno. Alivyogawa Mwenyezi Mungu huridhiki, ukaamua ugawe wewe. A antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndio mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu ndio anajua? Yaani ufupi wa swali lako ni hivyo. Na ikitokea umemwandikia usia mmoja, huo usia hautekelezwi, hapewi mpaka waridhika wale wengine. Na tayari ushatengeneza bomu. Yule atasimamia usia, baba aliniandikia, wale wanasema sisi tuna haki ya kukubali au kutokubali. Yaani tayari ushasambaratisha familia. Wakikataa, umewagombanisha na huyu ambaye ulimwandikia. Wakikubali kwa shingo upande, bado umetengeneza tatizo. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kuliko sisi. Ushauri wangu, kama ilivyo sheria, usimwandikie wasia mrithi. Na hadithi ya Mtume inasema Mwenyezi Mungu jamani, keshamgawia kila mwenye haki kampa haki yake. Msimwandikie usia mrithi, utatengeneza tatizo. Nimeleka swali la kwanza. Swali la pili, katika masuala ya talaka, pamoja na maelezo yote, mwisho ukasema, je, ukimpa talaka mkeo kuna haki yoyote ambayo anapewa? Naam. La kwanza kabisa, na inatokea mara nyingi sana katika ulipaji wa mahari, huwa inalipwa sehemu au nusu ya mahari, ingine inakuwa imebaki. Hili inakuwa ni deni. Madeni ambayo ni muhimu na ni ya kwanza kulipwa ni deni la mahari. Sawa sawa, mume kamwacha mkewe kwa talaka au kafariki. Tumesema pale katika zile haki zinaambatana na mali ya marehemu, kwanza ni gharama za kumwandaa, pili madeni. Deni la kwanza naangaliwa mkewe alimpa mahari yote au alikuwa bado anadaiwa. Kama alikuwa bado anadaiwa, linalipwa deni hili kwanza la mahari, ndio anakuja madeni mengine. Kwa hiyo miongoni mwa haki za mke inapokuwa ndoa imefika mwisho, sawa sawa kwa talaka au kwa kifo cha mume, ni kumaliziwa mahari yake. Hizi haki zingine ambazo zinazungumzwa na sheria isiyokuwa sheria ya Kiislamu, kama ulivyotolea mfano, umeoa mwanamke amekukuta tayari una mali au hizo mali umezipata kipindi mko pamoja. Kwa sheria isiyokuwa ya Kiislamu huwa wanazigawa zile mali. Ndio maana kabla hata hujamaliza swali lako nikauliza kama yeye ndo ana mali, je, inakuwaje? Hizo sheria hizo wanasema kwamba mnagawana mali kwa sababu wakati unachuma yeye alikuwepo. Ya mwanamke huwa inagaiwa kwamba ndoa imefika mwisho, wanatazama nani ana mali au nani hana mali, wakakuta mwanamke ndio ana mali. Hiyo sheria inafanya kazi? Kaulize, wala haifanyi kazi kabisa. Na sisi ni mashuhuda. Kuna familia zingine mwanamke ndio ana pesa zaidi kuliko mwanaume. Wapo wanawake wajasiriamali, mume ni mtu wa kawaida tu. Wapo mwanamke ni mfanyabiashara mkubwa, mume akawa ni mtu wa kawaida tu. Au biashara yake ni ndogo, mke ana mtaji mkubwa kuliko mume. Wanaweza kuwa wote ni wafanyabiashara, lakini mtaji wa mke ni mkubwa zaidi. Huo mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili, anaweza kuwa mwanamke ni kiongozi, waziri, hata rais. Inawezekana mume wake ni mtu wa kawaida tu. Nani anamzidi mwenzie mali? Hiyo sheria wala haizungumzii kuigawa mali ya huyu mwanamke. Sasa hayo ni mapungufu tu ya sheria hiyo. Maana yake kila mmoja na mali yake. Kama wana mali ya ushirika, ushirika ni kitu kingine ambao moja ya sababu ya kumalizika ushirika ni kifo cha mmoja ya mshiriki. Mshiriki mmoja anapofariki, ule ushirika unakuwa umefika mwisho. Wanagawana kulingana na makubaliano ya ushirika ule moja. Kila mmoja akishakuwa na mgao wake, ndio inakwenda kwenye mirathi. Kafariki mume, kamwacha mke, lakini mali yao walikuwa wakiichuma kwa ushirika. Ushirika umeishia pale kwa namna walivyokubaliana, kama ni nusu kwa nusu, robo tatu kwa robo moja, mali itagaiwa hivyo. Halafu sasa ya mume ndio inaingia kwenye mirathi, ambapo mume mke sasa atarithi. Kachukua hisa yake ya ushirika, ushirika umeishia pale, halafu anasubiri sasa tena mirathi. Na mwanaume hivyo, ikitokea mke wake ndio kafariki, ule ushirika utaishia hapo, Watafanya mgao, halafu mume anasubiri mirathi kutoka kwa marehemu mkewe. Nafikiri imeeleweka. Sheikh anauliza hapa, mmoja kati ya watoto hana tabia nzuri, ni mlevi. Baba anataka kumtoa kwenye mirathi kwa sababu ya tabia yake. Ilivyo utaratibu sheria ya mirathi, huwezi kumuingiza asiyekuwemo na huwezi kumtoa aliyekuwemo. Kwa hiyo ni mrithi tu. Upo utaratibu mwingine wa kumtunzia mali yake, hapewi akakabidhiwa ile mali aiharibu, lakini ni mrithi. Mrithi wala fungu lake alipungui kwa sifa aliyokuwa nayo, isipokuwa tu sheria imeweka utaratibu wa kuitunza mali yake asiharibu, basi anawekewa tu msimamizi. Huyo anaitwa safihi, mtu ambaye hana matumizi mazuri ya pesa. Ukimpa leo, kesho tu imeisha yote, hapewi, lakini bado ni mrithi. Kwa hiyo aliyokuwemo hatoki na asiyekuwemo haingii, na hakuna mtu mwenye mamlaka hiyo ya kumuingiza ambaye hayumo na kumtoa aliyokuwemo, hata kama ni baba. Swali la pili ambalo nafikiri lina sehemu kama mbili au tatu. Mmoja kati ya watoto ameritadi, akapata fununu, wewe kwa kuritadi kwako baba akifariki wewe sio mrithi, akaamua kurudi kwa sababu hiyo tu, baba ndo anaumwa yupo kitandani. Kama kurudi kwake ni kwa sababu hiyo tu, hatorithi pia. Labda ameritadi, kalinganiwa, akaona kabisa hicho kifanya si sahihi, akarudi, huyu ni mrithi. Tofauti na yule ambaye kasikia tu, kaelezewa kwamba baba yako anaumwa sasa hivi, akifariki na hali yako wewe sio mrithi, akaamua kurudi kwa sababu hiyo, bado sio mrithi. Nafikiri imeeleweka. Zawadi, talaka vinavyotolewa wakati mtu yupo katika maradhi maut, anaumwa, amekwisha kata tamaa, haponi, ndo anaamua kutoa zawadi, anaamua kumpa talaka mkewe, hivi huwa vikubaliki, kwa sababu lengo ni kumkomoa huyo. Hata nikifa asirithi, lakini ndio bado mkeo, ndio kipindi hicho unaamua kumpa talaka. Unajua kabisa mimi simalizi, wanasema sitoboi mwaka huu, miezi miwili mitatu nakuwa nimejiondokea, huyu eda yake itakuwa imekwisha, apati kitu. Haikubaliki, yule tarithi. Mmoja kati ya warithi akihusika na kifo cha anayerithiwa, basi ashapata kizuizi, hata kama alikuwa ni mtoto wa marehemu hatorithi. Kwa hiyo kama kaua akafanya njama za kumuua mrithiwa wake, hatomrithi.